Karibu Maisha Classroom, mahali ambapo tunajifunza maisha kama yalivyo. Leo tuzungumze kwa lugha rahisi na ya wazi kuhusu jambo linalowagusa watu wengi kwenye mahusiano. Kuna mambo kadhaa yanayoweza kumfanya mwanaume aanze kumpotezea mwanamke imani. Mfano wa kwanza ni uongo. Mwanamke anapozungumza uongo mara kwa mara, hata ule unaoonekana mdogo kama kusema yuko kazini wakati yuko kwingine, mwanaume huanza kujiuliza moyoni, kama anaweza kudanganya hapa, je, mambo mengine je? Taratibu, imani inaanza kupotea. Jambo la pili ni kukosa uwazi. Ukimficha mwenza wako mambo ya msingi kama marafiki unaokaa nao, mipango yako ya kila siku, au sehemu unazokwenda mara kwa mara, unamfanya ajisikie kama kuna kitu kinachofichwa. Kwa mfano, ukisema unaenda kwa rafiki lakini hutaki kabisa kueleza ni nani au mtafanya nini, mashaka yanaanza hapo. Tatu, ni matumizi ya simu na mitandao kwa siri nyingi. Kubadilisha password mara kwa mara, kufuta message haraka ukiona mwenzako anakaribia, au kupiga simu kwa kujificha, yote haya humfanya mwanaume ajiulize kama kuna jambo linafichwa, hata kama wewe unaona hakuna kosa. Nne, ni kukosa mipaka na wanaume wengine. Urafiki ni mzuri, lakini ukaribu uliopitiliza, utani wa kimapenzi au mawasiliano ya mara kwa mara yasiyo na mipaka huumiza hisia za mwenza. Mfano, kumtumia mwanaume mwingine message za usiku wa manane au kumchekesha kwa maneno ya mapenzi huondoa heshima kwenye mahusiano. Tano, ni pale maneno yanapokosa kwenda sambamba na matendo. Ukisema nakujali au nakupenda, lakini vitendo vyako vinaonyesha tofauti, kama kutokuwa na muda, kutothamini au kutojali hisia za mwenzako, mwanaume huanza kushindwa kuamini unachosema. Sita, ni kutokubali kosa. Kila binadamu hukosea, lakini pale mwanamke anapokataa kukiri makosa yake au kila wakati kumlaumu mwanaume hata pale kosa liko wazi, huonekana kama mtu asiye tayari kuwajibika, na hilo linaharibu imani. Mwisho ni historia ya usaliti bila mabadiliko ya kweli. Kama mwanamke aliwahi kusaliti na baadaye hakuonyesha juhudi za kubadilika, kama kuboresha mawasiliano, kuwa wazi zaidi na kuwa mvumilivu katika kujenga upya imani, mwanaume huendelea kuishi na hofu. Kwa ufupi, imani haijengwi kwa maneno matamu pekee. Imani hujengwa kwa vitendo vidogo vinavyorudiwa kila siku. Hii ndiyo Maisha Classroom, mahali ambapo tunajifunza maisha kama yalivyo. Unaonaje mada ya leo? Kama umejifunza kitu, usisahau kulike, kusubscribe na kuacha komenti yako.